Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kijiweni and it's your girl Winifrida Macha. Leo ni episodi ya 4 katika season yetu ya ukuaji binafsi. So leo mimi nataka kuongelea kuhusu kitu kimoja. Ni kuhusu mahusiano binafsi. Kati ya mtu ambaye tunakaa naye muda mrefu, kati ya mtu ambaye tunafanya naye vitu vingi muda mrefu, ni sisi wenyewe. Kuna sisi ambaye ni mwili, kuna sisi ambaye ni roho, na kuna sisi ambaye ndio tunafikiri kwamba ni moyo. Sijui kama ni kweli. So huyu mtu ni mtu ambaye ni wa muhimu sana, lakini mara nyingi watu tumekuwa tunamsahau kwa sababu unakuta wewe ni mama, unaangalia watoto, unaangalia mume, unaangalia majirani, unaangalia mawifi. Unakuta yani tumekuwa tuna watu wengi wa nje ambao tunawaangalia zaidi ya hawa watu wa ndani, kwa sababu ukiwa au tukishindwa kujiangalia sisi, tukishindwa kujipa sisi kipaumbele, then hata hivyo vitu vingine ambavyo tunavyovitamani vinakuwa havipo. So mimi leo niko hapa kukukumbusha kwamba mahusiano uliyoko nayo wewe binafsi yana set sauti ya mahusiano ambayo utakayokuwa nayo. Either ya mahusiano ya kimapenzi, either urafiki, either kazini, yani namna ambavyo wewe unavyojihisi ndani. Alafu ukiangalia hao watu wanaokuzunguka, hiyo ni force, wamevutana. Kwa sababu huwezi ukawa mtu wa kariba hii ukapata mtu wa kariba nyingine. Huwezi ukawa mtu wa aina hii ukapata mtu wa aina nyingine. Hata kwenye Biblia tumeandika kwamba ndege wanaofanana huruka pamoja, lakini hivyo hivyo kioo, nadhani kioo au jiwe hunoa jiwe lenzake. Yaani namna ambavyo wewe upo ndo watu wanaokuzunguka wapo. Sasa ndo hapo tunapopata kwamba kuna watu ambao wametuzidi maarifa, kuna watu ambao wametuzidi experience, kuna watu ambao wametuzidi hivyo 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 hivyo. Lakini ni watu ambao ni wa asili yako ambao wanakuzunguka. Hata magrupu ambayo uko nayo, hata vitu ambavyo unavyoviangalia Instagram, hata vitu ambavyo unaviangalia YouTube, yani ni vile vitu ambavyo viko ndani yako ndio vitu ambavyo wewe unavyovitoa nje. So mimi leo niko hapa kukusihi kwamba chukua muda wa kwako binafsi, chukua muda wa kujisemesha, chukua muda wa kuongea na wewe, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye upo na wewe ndo mtu pekee ambaye unaojipigania. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akajipigania, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya vile vitu ambavyo wewe uko unafanya. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya ili kujisaidia wewe peke yako ikiwa hauna mahusiano mazuri na wewe peke yako, cha kwanza ni chukua muda kujijua wewe ni nani. Najua watu wengi hatujafika hapo, hata watu wenye miaka 50, mwenye miaka 60 bado still hawajijui, lakini angalia tu kwenye ngazi ambayo wewe upo. Je, unajifahamu wewe vyema kiasi gani? Je, unafahamu nguvu zako? Unajua udhaifu wako? Unajua kitu gani ambacho wewe kwako kikifika kiasi fulani wewe hauwezi ukaendelea? Kuna vitu ambavyo wewe kwako ni no. Yaani hata kama mtu mwingine atasema, hey, jamani mimi napenda kile, lakini kwako ni no. Ni muhimu sana kujua hivyo vitu kwa sababu vitakusaidia wewe kuwa na mahusiano ambayo yana afya ya kwako binafsi. Just get to know you, learn about you. Ongea na wewe. Yaani hivyo, just a little bit. Kama kuna vitabu ambavyo unataka kuvisoma kuhusu wewe, just do it. Like, invest on yourself. Jaribu kufanya kila kitu kidogo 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 kidogo. Then at the end of the day utajikuta unajijua na utakuwa na mahusiano mazuri na wewe. Lakini kitu cha pili, nafikiri ninajaribu mara nyingi kuwasiliana na yule mtu wa ndani. Sasa sijui how to kieka. Na sijui namna ya kuweka, lakini ni muhimu sana ukaheshimu au nadhani kuheshimu that instinct ambayo unakuwa nayo ndani. Kuna wakati ambapo unaona kabisa vitu vinaenda hivi, lakini unaona kabisa moyoni mwako, mimi sina raha hapa. Mimi nikiwa karibu na huyu mtu, yani nafsi yangu tu haina amani. Kama ni mama umepata dada mpya, unaona tu kabisa, huyu dada akiwa karibu na watoto wangu mimi, kuna marafiki ambao uko nao, unaona kabisa huyu akiwa ni kwa kizungu sasa hivi tunasema unaona energy yake na ya kwangu haziendani. Yes, that is energy, lakini ni ile instinct yako ya ndani inakwambia kwamba okay, this person unatakiwa kukaa naye mbali. This person anatakiwa kukaa mbali na watoto wako. This person anatakiwa kukaa mbali na biashara yako. Yaani hivyo kuna that kale ka inner thing ambacho kanakwambiaga kila siku. Just believe it. It's sooner than you think. Utakuja kudumbukia. Unakuja, hey, bwana, nilipokuwa nakaa niko nasikia tu kitu kinaniambia usifanye. Yes, that thing. Ndio hicho hicho. Just pay attention kwako wewe, believe in you kwamba kile kitu ambacho kinachokwambia ndio hicho cha ukweli. Na huyo anakuwaga ni yule mtu ambaye Mungu amemweka, ambaye yuko ndani. Yani that person is pure, yani ye hajuagi kudanganya. That person ya yeye huyo huyo ndani. Yani hadanganyi. Kwa hiyo chochote ambacho unachokisikia ndo hicho. Just believe it. Na kama unatakiwa kuact haraka, act before haijatokea. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakufanya uwe na mawasiliano au mahusiano yenye afya na wewe pia, nafikiri ni kujiambia ukweli, yani just tell yourself the truth. Kujiambia ukweli kunakuja na kukubali kwamba huo ukweli, kuukubali huo ukweli, kuupokea huo ukweli na kuuacha huo ukweli uwepo. Yaani kujiambia ukweli. Yaani unaona kabisa hapa nilipo bwana we, sijui either ni kazini, either ni marafiki ambayo uko nao, either kuna kozi ambayo unaisoma, either ni kazi ambayo uko nayo. Yaani kujiambia ukweli, yaani kuaccept ukweli, kukaa nao, kufanyia kazi kusudi usiendelee kukuumiza au kupunguza maumivu. Mara nyingi nafikiri sisi tunakuwa ni watu ambao hatutaki kukubali ukweli. Yaani umeshafika sehemu umeona hali halisi ni hiyo. Either umeachwa, either mtu ambaye uko naye unaona kabisa hapa bwana we, ya matukio yanayonipiga hapa, I have to move on. Lakini bado still tunajaribu kwamba okay, maybe kesho itabadilika, maybe hali kesho itakuwa. Yaani wakati ambapo wewe unapambana kubaki, the more worse vitu vinakuwa. So kwa wewe kuwa na mahusiano yenye afya ni kukubali tu ukweli kwamba mimi hapa nilipofika nimechoka, I need to find another way. Au hali ndio niko nayo sasa hivi hainiruhusu mimi kupata kitu fulani, then natakiwa kuwa mpole, natakiwa kuwa makini. Yaani hivyo kujiambia ukweli na kufanyia kazi wa ukweli. Huo ndio unaotufanya tunaweza tukawa na mahusiano yenye afya. Lakini kitu cha mwisho nafikiri ni kuchagua au kuwa na watu sahihi, kwa sababu yale maneno ambayo sisi tunajiambia, kwa mfano mimi siwezi, sijui nitapataje, nilikuwa na plani ya kupata gari lakini sina njia, sijui nifanyeje. Huyo ni wewe ambaye unajiambia. Lakini ukiwa na watu sahihi nao wanakufanya unakuwa na mahusiano ambayo ni sahihi. Tujaribu sana kuwa na watu ambao watakaotubeba kutuweka ngazi nyingine, watakaofurahia tukifurahi, watakaoshangilia tukishangilia, watakaotupigia makofi wakati umeshinda. Lakini hata wakati ambapo tuko chini, tuwe na watu ambao watakao kuja kutukumbatia, kwa sababu mimi naamini hata ukiwa una mawasiliano mazuri kiasi gani ndani kwako, sio ndani kwako, ndani kwako moyoni, yani hata ukiwa hey, I'm beautiful, sijui nini, sijui nini, sijui nini, lakini kama unazunguka na kundi la watu ambao they don't believe in you, yani hiyo kitu haifanyi kazi, haifanyi kazi. But kuwa na watu au kuwa na cycle ya watu ambao ni muhimu, lakini pia watu wenye faida, lakini pia watu wanaokufanya ukue na kuongezeka, nao hiyo ni zawadi bora zaidi ambayo unaweza ukajipa peke yako, lakini ukawapa na hao watu wengine ambao wanaokuzunguka. Hii ni video yangu ambayo nimetaka kushare na nimetaka kukumbusha pia kwamba just take care of yourself, the inner you. Kama utapaka scrub na nini, that's it. Lakini Jaribu ku go beyond hiyo self care ya kupaka poda na nini. Jaribu kujipalilia mwenyewe, jaribu kuangalia magugu yaliyoota, je, yanafaa? Yaani kaa ujitathmini ndani kwako kuna nini. Alafu hapo ndo unapoweza kuvutia hayo mahusiano ambayo yako nje. Yaani wewe kwanza ndani umebeba nini, una nini, alafu nje ndo unaweza ukavutia hayo mahusiano ambayo unayoyataka. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare video hii kama itakuwa imekuongezea kitu au imekusaidia katika kupiga hatua moja kwenda nyingine. And karibu tena, tutakutana hapa hapa for more videos. Bye.